Kwa heshima mliompa mgombea wetu. Mheshimiwa mgombea, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekusafirisha salama na kufikisha hapa. Ametulinda, tumekutana, tumekuwa tukikusubiri kwa muda na sasa umefika. Najua umekuwa na siku ndefu na muda umekwenda. Tatumia muda mfupi kuongea machache. Nitakuombea kura wewe, mimi mwenyewe, lakini pia nitaombea kura madiwani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanamtama kukushukuru sana wewe na kukishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyake kuanzia wilaya, mkoa, taifa kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu kwa kuniruhusu kuendelea kugombea kwa kipindi cha kingine cha miaka 5 mingine. Ninakushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu kwa sababu waliogombea ni wengi, lakini umenirudisha, umenipa heshima. Nikuhakikishie wewe na chama changu Mtama iko salama na nitaifikisha salama na tutavuka salama kwenye uchaguzi. Ndugu mgombea urais, namba hazidanganyi. 1 1 2 3 4 5. Ulipoingia madarakani mwaka 2021 ulikuta serikali inakusanya trilioni 18 kwa mwaka. Leo miaka 4 baadaye umetupeleka kwenye trilioni 32 na nukta kadhaa. Hichi ni kipimo cha ubora wa serikali duniani. Serikali yoyote legelege na corrupt haiwezi kukusanya. Umekusanya kwa sababu wewe ni thabiti, imara na mzalendo. Mheshimiwa mgombea, nataka nianzie hapo kueleza yale makusanyo mliokusanya juu yametufikia hapa Mtama.